1100 wamedaiwa kuugua ugonjwa wa kipindupindu na wengine 17 kufariki dunia kutokana na ugonjwa huo katika manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, idadi hiyo ikikadiriwa kuongezeka zaidi. Sababu ya kusambaa kwa kasi kwa ugonjwa huo imetajwa kuwa ni uharibifu wa miundombinu ya mfumo wa usafirishaji wa maji wa kampuni ya maji safi na maji taka jijini Dar es Salaam DAWASCO, unaosababisha maji hayo kuchanganyika na maji kutoka kwenye mfumo usio rasmi. Kutokana na wizi wa maji ambao husababisha mabomba hayo kukatwa kiholela na kumwaga maji hovyo, vimelea vya kolera hupenya kwenye mfumo wa maji yanayotakiwa kwenda kwa wateja wa DAWASCO. Mwandishi wetu Immaculate Kilulia na undani wa taarifa hii.
Agosti 15 mwaka huu katika mtaa wa Limaua katika manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, mgonjwa wa kwanza wa kipindupindu alifariki dunia na shughuli za mazishi zilifanyika bila tahadhari yoyote, hali iliyosababisha ugonjwa huo kulipuka na kuenea kwa kasi zaidi. Ni takribani mwezi mmoja na nusu sasa tangu kuibuka kwa ugonjwa huo kwenye manispaa ya Kinondoni. Licha ya elimu ya kujikinga kutolewa kwa wananchi, lakini bado hali ni tete na kuhofiwa idadi ya wahanga kuzidi kuongezeka kutokana na taarifa za kuanza kwa mvua za El Nino pamoja na maji yanayofikia kuwa na vimelea vya kolera.
Watu wameunga kwenye mabomba ya DAWASCO, ya DAWASA, illegal connection, na zina leakage, zinavuja. Kwa hiyo pressure ya maji inapokuja, na hizo zinapita kwenye siwa, pressure ya maji inapokuja, unaona mabomba yanatoa maji. Ikipungua pressure, yanaingia maji machafu ndani ya maji ambayo nyinyi mnakunywa. Na maji haya yamepimwa, yana vimelea, yana vidudu vya kolera. Kwa hiyo ni jukumu letu kuchukua tahadhari zote zinazowezekana. Ugonjwa huu utaisha.
Hadi sasa manispaa hiyo imekwisha tumia zaidi ya shilingi milioni 537 zilizo nje ya bajeti yake kwa ajili ya kupambana na ugonjwa huo, jambo linalosukuma benki ya CRDB kutoa vifaa mbalimbali vya kupambana na janga hilo.
Ukweli ni kwamba ugonjwa ule unapoanza, usipozuiwa pale ulipoanzia, utaenea Tanzania nzima. Unaenea kwa kasi kwa sababu mtu akitoka hapa akisafiri akaenda mji mwingine na pengine amekumbwa na ugonjwa ule, atapeleka kule na itakuwa matatizo. Kwa hiyo ni vizuri sana tunaposikia ugonjwa ambao unaweza kuwa mlipuko umeanza, tutafute mbinu, tufanye kwa pamoja kile kinachowezekana ili kuweza kuzuia ugonjwa ule usienee zaidi.
Msaada huo kutoka benki ya CRDB ni sehemu ya utekelezaji wake wa kurudisha faida kwa wateja, hususan katika kipindi hiki cha maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja. Immaculate Kilulia, Star TV, Dar es Salaam.
Na mtazamaji.